Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunamshukuru Mungu kufika siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali wito wa kujumuika pamoja siku ya leo. Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni mashabiki na wanachama wa Young African Yanga. Ndugu mgeni rasmi, umoja wetu ulianza mnamo Juni 20, 2022 ambapo tulifanikiwa kufanya sherehe za ubingwa. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya umoja wetu: kuanzia kikundi cha kusaidiana, kuanzisha kikundi cha kusaidiana, kujenga umoja na mshikamano kama kauli mbiu yetu ya daima, mbele nyuma mwiko. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio kuna changamoto mbalimbali kama: moja, uchache wa wanachama; mbili, ukosefu wa eneo la kujenga tawi. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni maombi yetu kwako. Moja, kutusaidia kimawazo na kifedha ili tupate eneo la kujenga tawi, lengo ni kupata 600,000. Mbili, kutusaidia kutuunganisha na wanachama mbalimbali. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuhitimisha, tunamshukuru mzee wetu Mwanyasi kwa kuungana pamoja nasi, na huo ndio utani wa jadi. Mwisho, tunakutakia safari njema na Mungu akubariki. Asante.
Nashukuru ndugu wananchi, Wanayanga. Mimi naitwa Andwele Mwanyasi, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Lusanje, kijiji cha Mpafwa, ndio nimezaliwa hapa. Sema sikuwepo, wengi nakuta hawanifahamu kwa sababu ya shughuli za hapa na pale. Kwa kweli watu wengi hawanijui, ni wachache wanaojua, labda Bwana Uswege pale ndio wananijua jua kwa ukaribu zaidi. Mimi nasema nawashukuru Wanayanga kwa kuandaa tafrija hii. Hii tafrija si kwamba watu wanafurahi tu, kwanza ni moja ya kufahamiana, moja ya kujuana kwamba Yanga na Simba si uhasama, Yanga na Simba ni undugu. Hizi timu wanaojua historia yake huwa kwanza hawapendi mmoja wapo akashuka. Usione wanacharuana hivi, usione wanacharuana. Mmoja wapo akitaka kushuka hapa, pitapigwa vita, veto, kila aina ya urasimu, lazima atampandisha mwenzie. Kama mnakumbuka miaka karibuni Simba ilidolola kidogo, itaka kushuka, lakini Yanga akasema hapana, huyu akishuka mimi nitaongea na nani? Nitaongea na JKT?
Yeah.
Nitaongea na JKT au nitaongea na KMC? Lazima niwe na mkongwe mwenzangu ambaye tutaongea, tutafikia mwafaka. Kwa hiyo hizi timu ni timu ambazo ni kongwe. Ukiona wanacharuana sio kwamba hawapendani, ni moja ya huo utani kudumisha. Bila kumsema mtani wako hutaridhika. Simba atamsema Yanga, Yanga atamsema Simba, ndo kufana kwa utani. Mimi samahani nimechelewa kidogo, nilikuwa msibani huko nako kulikuwa na masuala ya hapa na pale, lakini nimejitahidi kuwahi na kuja kuwahi. Bahati mbaya mgeni rasmi nimejitambulisha, nilikuwa sipo, nadhani atanielewesha vilivyo hapa kwamba ni yupi, maana simfahamu kwa kweli. Ni mgeni wetu rasmi ambaye amekuja kwa ajili yetu. Mimi niko pamoja na wananchi, si kwamba niko Simba, lakini niko pamoja na wananchi.
Mzee wangu Mzee Mwamkinga, wanachama pamoja na viongozi wote wa wananchi ukanda huu wa Busokelo, tunawashukuru sana. Nimshukuru mzee wangu Mzee Mwamkinga, maana bila yeye yawezekana ningeleta uzuri, lakini ni mzee wangu sana, amenilea sana nilipokuwa Mwakaleli hapa, na mwenyekiti nadhani nimekaa muda mfupi, lakini ameona kama miaka miwili, lakini nina mwaka mmoja tu toka nimetoka hapa. Kwa hiyo nashukuru sana na niwapongeze kwa jambo ambalo mmelifanya, ni jambo zuri lenye baraka, na hata viongozi wetu wanajua Kwamba kuna wanachama ambao wanaamshaamsha huku chini kwa ajili ya kupanda kwenye ngazi ya kuwa wanachama hai. Kwa hapa tulipo ni wanachama, niseme wanachama mashabiki, lakini bado hatujawa wanachama wenyewe. Ili uwe mwananchi halisi ni lazima uwe na kadi ya wanachama ambayo hakuna mtu ambaye anashindwa kununua. Hata mtoto mdogo akiwa anaweka, akipewa 500 500 zile kwa mwaka anamiliki ile kadi ya wananchi. Kwa ni gharama ambazo ziko chini sana, ambazo huwa tunazungumza mara nyingi sana tunapokuwa kwenye vikao vyetu kwamba tujitahidi kuhamasisha wananchi wenzetu waweze kujiunga, kwa sababu uhai wa Yanga ni wananchi wenyewe. Zamani ilikuwa kwamba Yanga ikija mikoani mapato wanagawana mara mbili. Siku hizi hiyo haipo, kwamba mechi za kwako unajichangia mwenyewe, sawa eh? Kwa ili tuweze kuenda kwa huu usajili ambao viongozi wetu wanafanya na jitihada zote ambazo wanakuwa wakizifanya, maanake ni lazima wanachama kama walivyo waweze kuungana kwa pamoja kuweza kununua zile kadi, sawa eh? Na bahati nzuri sasa zimekuja zile ofa kwamba kila tawi mnaweza mkaagiza hata jezi kabla jezi hazijafika, manake mnaagiza jezi mapema, mnafanya booking, mnalipia. Na sasa kwenye tawi letu tunataka jezi 500 ambazo zinakuja kwa ofa, gharama ya ofa nadhani ni 32,000 kwa bei waliotutangazia awali. Kwa kama 32,000 jezi unaikuta Tukuyu, ukiagiza mwenyewe Dar es Salaam manake gharama ya nauli ya kwako, lakini wametupa hizo ofa. Kwa hiyo naamini tukichangamkia tutaenda vizuri zaidi. Lakini kwenye swala hili la kujenga kisimba cha Yanga, kwa kweli nawaunga mkono kwa 100%. Kwa hiyo nadhani kwa sababu najua tuna wanachama ambao wako vizuri, mimi kwenye hila siwezi, ningeweza kutoa yote, lakini naamini nikitoa yote kuna wengine watajisahau. Kwa hiyo kwenye hii 600,000 mimi nitawachangia 400,000. Kuzungumza hapa tuna vikao vingine kama viwili mbele, kimoja saa 11, kingine saa 1. Kwa 200,000 nitaingiza leo jioni nikimaliza tu kikao cha saa 1.
Kama karanga unaposhuka sisi tunakupanda
Inayobaki mzee wangu nikabe mwisho wa mwezi nitaimalizia.
zote kama.
Mbona naamini kabla ya mwisho wa mwezi wa mimi kumalizia 200,000 na nyinyi mtakuwa mmeshapata hiyo 200,000. Kama mtakuwa mjapata, tunakubaliana hapa, nitaongea na mzee. Kama haijapatikana 200,000 na mimi sitatoa 200,000. Ya, ni lazima tuonyeshe ukomavu. Wananchi hatuwezi kwenda kilele mama, lazima tuonyeshe ukomavu. Huwezi ukaandaa sherehe kama hii afu ukashindwa kutoa 200,000. Tutakuwa wananchi wafu, sio wananchi hai.
Kabisa kabisa.
Kwa baada ya kusema hayo, kwa ahadi yangu ndio hiyo. Kwa baada ya kikao changu cha saa 1, basi mtaniambia ninyi niweke kwenye akaunti gani, kama mtanirushia akaunti ya benki, kama namba za simu, lakini tafanya leo leo jioni saa 1 nitakuwa naingiza pesa. Naomba niishie hapa. Asante. Okay, nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na kamati yako nzima ambayo iliratibu sherehe hizi. Nimshukuru kwa kipekee MC, ameendesha sherehe vizuri sana na huwa namuona mara nyingi sana, ila sijui kama yeye ananifahamu. Yeah. Kingine nimshukuru mzee wangu Mzee Mwanyas, kama alivyozungumza, yeye ni mwananchi, ila kwenye harakati harakati za maisha ndio yupo huko aliko.